Habari kubwa mchana huu tunaambiwa kwamba wanandoa waliokuwa wanavua samaki katika eneo la ziwa la New York wamesema kwamba wamevuta kisanduku kilichokuwa na wastani wa dola takribani 100,000. James Kane pamoja na Babi Agostini walirusha kamba hiyo katika ziwa hilo siku ya Ijumaa na kuvuta kisanduku hicho. Walipofungua ndani ya sanduku hilo walikuta limejaa noti za dola 100 zilizoharibiwa na maji. Walisema polisi imewaambia kuwa kisanduku hicho hakikuhusishwa na uhalifu wowote na kwamba wanaruhusiwa kuweka pesa hizo. BBC imeenda katika idara ya polisi ya New York, New York Department ili itoe maoni. Anasema kwamba tumepata visanduku vingi hapo awali, Bwana Ken alisema, na kisha nikaona idadi ya noti na kufikiria hii haiwezekani. Tulilitoa nje na ilikuwa ni rundo kubwa la mamia ya dola, aliongeza. Hili ni rundo 8, limeloa, limeharibika sana. Hakukuwa na vitambulisho katika kisanduku hicho wala namna ya kumpata mmiliki halali. Bigaston alisema kwamba uvuvi wa samaki unahusisha kuvuta kamba yenye sumaku kali, anakuambia kupitia maziwa pamoja na mito na kuona kile kinachovutwa juu. Wanandoa hao walisema kwamba walianza uvuvi wa samaki au wakati wa janga la COVID-19 na kuongeza kuwa siku za nyuma wamewahi kupata maguruneti ya zama za vita vya pili vya dunia, bunduki za karne ya 19 na pikipiki kubwa zaidi. Na tukiwa tuko hapo hapo nchini Marekani, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba serikali ya Marekani ina kila matarajio kwamba Israeli itakubali pendekezo la kusitisha mapigano ambalo litaanza kwa kusitishwa kwa uhasama kwa wiki 6 huko Gaza, ikiwa Hamas itakubali makubaliano hayo. Kwa mujibu wa msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa John Kirby, wanasema mpango huo wa sehemu tatu uliozinduliwa na Rais Joe Biden wiki iliyopita utajumuisha kuongezeka kwa misaada ya kibinadamu pamoja na kubadilishana baadhi ya mateka kwa wafungwa wa Kipalestina kabla ya kumalizika kwa vita. Pendekezo hilo hata hivyo limekabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa baadhi ya wajumbe wa serikali ya Israeli. Mazungumzo hayo yanawadia huku mapigano yakiendelea huko Rafah ambayo limekumbwa na mashambulizi makali ya anga ya Israeli mwishoni mwa juma. Katika hotuba ya televisheni wiki ya jana, Bwana Biden alisema kuwa awamu ya pili ya mpango huo, mateka wote waliosalia watarudishwa nyumbani wakiwemo wanajeshi wa kiume. Usitishaji wa kudumu wa mapigano basi ungefanyika siku ya Jumamosi. Hata hivyo, mawaziri wawili wa siasa kali za mlengo wa kulia wa Israeli walitishia kujiondoa na kusambaratisha muungano wa serikali ya nchi hiyo ikiwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu atakubali makubaliano hayo. Kule nchini Irani tunaambiwa kwamba Teherani imemuita balozi mdogo wa muda wa Sweden juu ya tuhuma zilizokuwa na msingi pamoja na chuki. Wizara ya mambo ya nje imesema siku ya jana Jumapili baada ya idara ya ujasusi ya Sweden kusema kuwa Irani inatumia mitandao ya uhalifu ndani ya taifa hilo. Anasema mwanadiplomasia huyo wa Sweden aliitwa na msaidizi wa mkurugenzi katika wizara ya mambo ya nje anayehusika na Ulaya Magharibi. Wizara hiyo imeandika kwenye mtandao wake wa X. Ubalozi wa Irani mjini Stockholm ulikuwa tayari umekanusha tuhuma hizo siku ya Ijumaa kwamba Teherani ilikuwa inaajiri magenge ya uhalifu inayounga mkono ili kutekeleza vitendo vya uhalifu dhidi ya maslahi ya Israeli ndani ya Sweden. Hilo limefanyika kama ni jibu kwa idara ya ujasusi ya Sweden iliyosema siku moja kabla kwamba Irani ilikuwa inatumia mitandao ya uhalifu ndani ya Sweden kufanya vitendo vya uhalifu dhidi ya mataifa mengine, makundi au watu nchini Sweden. Anakuambia inaona kama ni tishio kubwa. Idara hiyo inayojulikana kama SAPOQ imesema vitendo hivyo vilikuwa vinalenga hasa maslahi ya Israeli na ya Wayahudi nchini Sweden. Na kule China tunaambiwa nchi hiyo imeshutumu shirika la ujasusi la Uingereza la M16 kwa kuajiri wafanyakazi wa serikali ya China kama majasusi. Katika chapisho kwenye idhaa yake rasmi ya WeChat, wizara ya usalama ya nchi ya China imesema kwamba watendaji wa M16 walimgeuza Mchina aliyetambuliwa kwa jina lake la ukoo tu kama Wan na mkewe aliyeitwa Zon dhidi ya Beijing. Wote wawili walifanya kazi katika idara ya siri kuu katika serikali ya China. Wizara hiyo ilidai kuwa M16 ilianza kumtumia Bwana Wang alipoenda Uingereza kwa masomo yake mwaka 2015 chini ya mpango wa kubadilishana na China pamoja na Uingereza. Wahudumu hao walimchukulia kwa uangalifu maalum nchini Uingereza kama vile ni kumwalika kwa chakula cha jioni na ziara ili aelewe vyema maslahi na uhalifu wake. BBC imeiomba mamlaka ya Uingereza kutoa majibu. Hayo yanajiri muda wa mwezi mmoja tu baada ya Uingereza kuwafungulia mashtaka wanaume wawili anaomba kwa kuwa ni majasusi wa China. Polisi wa Uingereza wamewashutumu kwa kutoa makala, maelezo na nyaraka au taarifa kwa taifa la kigeni, huku China ikitaja madai hayo kuwa ni kashfa mbaya. Mapema mwezi huu, askari wa zamani wa wanamaji wa kifalme alishtakiwa kwa kusaidia huduma za kijasusi za Hong Kong. Alipatikana amekufa, polisi walisema. Beijing na nchi kadhaa za magharibi zimezidi kuwa na shutuma za kijasusi. Kwa upande wa Bwana Wang, mamlaka ya China imesema kwamba wahudumu wa M16 walichukua fursa ya tamaa yake kubwa ya pesa na walifanya urafiki naye chuoni kwa kisingizio kwamba walikuwa wanachuo na kumfanya atoe huduma za malipo ya ushauri. Baada ya muda na chini ya tathmini yao kwamba hali anakwambia zilikuwa zimeiva, watendaji hao walimwomba aitumikie serikali ya Uingereza kwa malipo bora na matokeo ya usalama. Wizara ya usalama ya nchi ya China ilidai hayo. Na kule Mexico tunaambiwa kwamba mgombea aliyekuwa kifua mbele katika kinyang'anyiro cha urais Mexico, Claudia, anatarajiwa kuwa rais wa kwanza mwanamke wa Mexico katika ushindi wa kihistoria. Kura za maoni za mwisho zimeonyesha hayo. Wadadisi walitabiri kuwa meya huyo wa zamani wa Mexico mwenye umri wa miaka 61 alikuwa ameshinda asilimia 56 ya kura katika uchaguzi wa Jumapili na kumshinda mpinzani wake mkuu mfanyabiashara. Chama cha Bi Shaida cha Morena tayari kimedai ushindi, lakini Bi Claudia aliwataka wafuasi wake kusubiri matokeo rasmi yanayotarajiwa kutangazwa mapema siku ya leo. Wanasema wapiga kura pia walikuwa wamechagua wajumbe wote wa bunge la Mexico na magavana katika majimbo manane pamoja na mkuu wa serikali ya Mexico City katika kampeni hiyo iliyokumbwa na mashambulizi makali. Serikali inasema zaidi ya wagombea 20 wa eneo hilo wameuawa kote Mexico, ingawa tafiti za kibinafsi zinaweka jumla ya watu 37 waliuawa. Watu wawili wameripotiwa kuuawa katika mashambulizi mawili kwenye kituo cha kupigia kura katika jimbo la Puebla siku ya Jumapili jana, maafisa wamesema. Wadadisi walitabiri kuwa meya huyo wa zamani wa Mexico mwenye umri wa miaka 61 alikuwa ameshinda asilimia 56 ya kura katika uchaguzi wa Jumapili na kumshinda mpinzani wake mkuu mfanyabiashara. Chama cha Bi Shaida cha Morena tayari kimedai ushindi, lakini Bi Claudia aliwataka wafuasi wake kusubiri matokeo rasmi yanayotarajiwa kutangazwa mapema siku ya leo. Wanasema wapiga kura pia walikuwa wamechagua wajumbe wote wa bunge la Mexico na magavana katika majimbo manane pamoja na mkuu wa serikali ya Mexico City katika kampeni hiyo iliyokumbwa na mashambulizi makali. Serikali inasema zaidi ya wagombea 20 wa eneo hilo wameuawa kote Mexico, ingawa tafiti za kibinafsi zinaweka jumla ya watu 37 waliuawa. Watu wawili wameripotiwa kuuawa katika mashambulizi mawili kwenye kituo cha kupigia kura katika jimbo la Puebla siku ya Jumapili jana, maafisa wamesema.